Tuelekee mkoani Kigoma ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Juma Khatib Chum amewataka viongozi wa vyama mbalimbali kuweka kando masuala ya kisiasa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Chum ametoa rai hiyo baada ya kufungua mradi wa maji uliopo katika kijiji cha Mumbanga wilayani Buhigwe, mradi ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 547 hadi kukamilika kwake. Mwandishi wetu Doto Elias ambaye yupo kwenye msafara wa Mwenge ametutumia taarifa ifuatayo.
Hatimaye tatizo la muda mrefu la huduma duni ya maji lililokuwa likiwakabili wakazi wa kijiji cha Mbanga wilayani Buhigwe mkoani humu limekwisha baada ya kukamilika kwa mradi wa maji ulioibuliwa na wananchi wenyewe. Akiwahutubia wananchi baada ya kufungua mradi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Juma Hatibu Chum akawahimiza wananchi kutunza mradi huo alioufungua.
Maji ndiyo kila kitu katika maisha ya binadamu. Lazima nyote wananchi muwe tayari kulinda miundombinu ya maji, muwe tayari kulinda vyanzo vya maji ili muweze kunufaika na maji haya kwa muda mrefu sana. Watakaonufaika ni nyinyi wenyewe na kijiji na wanakata. Tumieni maji haya, tumieni miundombinu hii ya maji kwa matumizi bora, matumizi sahihi, ili muweze kupata maendeleo mbalimbali.
Kisha akawageukia wale wanaokwamisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa njia moja ama nyingine.
Maji haya leo yamezinduliwa hapa, tutatumia CCM, tutatumia CUF, tutatumia Chadema, tutatumia NCCR Mageuzi, tutatumia ACT Wazalendo na kila Mtanzania. Maji haya hayabagui nani atumie kwa itikadi za chama. Lazima viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa tushirikianeni sote katika miradi ya maendeleo. Kila kiongozi lazima ashiriki, kila mwananchi lazima ashiriki kujenga miundombinu ya maji, kujenga barabara, kujenga zahanati na kujenga mambo mbalimbali ya taifa letu. Vyama vyote vya siasa lazima tushirikiane, tuwe wamoja kujenga Tanzania yetu. Kama kuna watu wana imani potofu, wanashawishi wananchi wasichangie miradi ya maendeleo, ndugu zangu wananchi, hao ni maadui na tuwakataeni kwa mikono miwili.
Ukiwa wilayani Buhigwe, Mwenge wa Uhuru umezindua, umefungua na kuweka mawe ya msingi miradi mbalimbali ya maendeleo, ukiwamo mradi wa ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje, ambapo miradi hiyo kwa ujumla wake imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Mwenge wa Uhuru ambao umekesha katika viwanja vya shule ya msingi ya Mnanila umekimbizwa katika wilaya ya Buhigwe baada ya kumaliza mbio zake katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Kutoka wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Doto Elias.